You should build, but you should balance.
Anasema hivi, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kitu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Matthew
Biblia inazungumza msijiwekee hazina duniani.
6, it says, do not lay up treasures for yourself here on this world.
Sio kwamba usiweke akiba benki, nielewe vizuri.
Not that you shouldn't have a bank account.
Weka benki kwa ajili ya mipango ya familia na maisha yako, sawa.
You should do that, okay, for your family and your plans.
Lakini Yesu anazungumzia uwiano.
But Jesus is talking of a balance.
Lazima uwiano.
You have to balance.
Mungu anaposema na wewe kwa habari ya pesa, kitu chochote kwa ajili ya ufalme wa Mungu, tii.
When God speaks to you about something for the kingdom of God, you should obey.
Sikiliza, vitu vingine sio vya kutangaza.
Listen, some things are not for announcing.
Vitu vingine unaangalia hitaji gani linahitajika hapa.
Sometimes you look around and see the need.
Nilishazungumza wiki zilizopita nikamwambia kuna watu hapa watafanya vitu vikubwa sana wasiomjua Mungu.
I told you last week that there are some people who will do great things, people who don't know God.
Na wengine wametupa pesa hapa, nyinyi hamwajui kabisa, hao sio washirika na wala sio waokovu, wametoa tu kwa ajili ya Mungu.
Others have sent money here. You don't even know them. They are not church members.
Wanajua wanachokifanya ni nini.
They know what they are doing.
Kwa hiyo Bwana Yesu alisema jambo hili ni muhimu sana tuelewe kama kanisa.
So the Lord Jesus said, this is very important for us to understand as a church.
Tunapofanya tufanye kwa uwiano.
When we do things, let's balance.
Ufunuo sura 6 hadi 18 nakupa kazi ya nyumbani.
Revelation 6 up to 18, homework.
Ukaone mapigo ambayo Mungu ataipiga dunia. Nitazungumza machache tu.
You will see the plagues that will come onto this world.
Lakini naomba ujue kwamba sio dhambi kujenga, kuwekeza miradi na mambo mbalimbali.
But I want you to know it's not a sin to build and invest.
Lakini tuwe na uwiano katika vitu tunavyovifanya.
But there has to be a balance.
Usilalie upande mmoja.
Do not just cling to one side.
Wekeza kwako, wekeza kwa Mungu.
Invest at yours, invest with God.
Ufunuo 6 mstari wa 12 na 13, naomba msomaji unisomee.
Revelation 6,
Matetemeko ambayo yatabomoa majumba katika dunia.
the earthquakes that will bring down buildings.
Haya magorofa yote unayoyaona,
All these storied buildings you're seeing, others will be affected.
mengine yataathirika. Mengine yataathirika jamani.
Others will be affected.
Mengine yatapona.
Others will remain.
Maana ujue baada ya kanisa kunyakuliwa
You know, after the rapture,
kuna miaka 1007
there are 1,007 years for men to live on earth.
ya wanadamu kuishi duniani. Kumbuka ile miaka 7 ya dhiki kuu nilizungumza sana.
Remember, there is those 7 years of the Great Tribulation.
Kipindi hicho watu wataendelea kuishi pamoja na utawala wa mpinga Kristo.
At that time, people will continue living on earth, although the Antichrist will be ruling.
Baada ya hapo kunyakuliwa, baada ya miaka 7 kuisha, tutakuja kutawala dunia hii miaka 1000.
And after that, the saints will come and rule the world for 1,000 years.
Nimeeleza kwenye kitabu changu cha Siku za Mwisho.
I've said it in my book of the last days.
Sitaki kurudia, nimejaribu kuandika kwa lugha nyepesi, Roho Mtakatifu ameniwezesha. Ukinunue kitakusaidia.
Please buy that book, it will help you.
Sasa hiyo miaka 1000 watu wataendelea kujenga.
So in those 1,000 years, people will continue building.
Wale wa kimwili wataendelea kuzaliana na kufanya kazi za mikono kama kawaida.
They'll keep on reproducing and they'll be working.
Sasa baada ya miaka 1000 ndio haya nazungumza, yatabomolewa tu.
After those 1,000 years, so these things will be destroyed anyway.
Yatabomolewa majengo yote unayoona.
All the buildings will be destroyed.
Baada ya hukumu itakusanywa ulimwengu wote, yaani ni makaratasi unayoona.
And after the judgment, all this will be collected like a piece of paper.
Hii dunia hii, ardhi hii, anga lote litakusanywa kama karatasi.
The sky will be just crushed like a piece of paper.
Yaani hapa hakuna cha maana.
Nothing is meaningful here.
Hata uweke tiles za kung'aa za kila namna hii itakusanywa.
Regardless of what kind of tiles you put here, everything will be collected like a piece of paper.
Maana wakati mwingine akina mama sisi akina baba tunavua viatu, tumepiga deki, vueni viatu hivi.
Sometimes ladies, when they are cleaning, they tell us, don't you see I'm cleaning? Remove your shoes.
Si tunavuaga sisi wa Afrika. Tunaona nyumba imeng'aa, imetengenezwa vizuri.
We see very clean buildings.
Mwingine ukipanga nyumba,
Some people, when they are renting a house,
anakwambia nyumba yangu hiyo iangalie.
they tell you, please look after my house well.
Tuliwahi kupanga nyumba moja hapa Mtwara.
One time we were renting a certain house in Mtwara.
Yule mwenye nyumba alitusumbua.
That landlord was very disturbing.
Saa 11 amekuja.
At 5 a.m., he would show up.
Hodi humu. Akija anaanza kuingia kwenye vyumba bila utaratibu.
He would come and look into the rooms.
Nataka ufa, sijui naangalia ufa, sijui namna gani. Siku nyingine anakuja kupiga dawa ya kupuliza wadudu, anakuja kufanya fumigation.
He would come around and do fumigation
Yaani anapiga dawa tukiwa ndani tumelala.
and would be inside sleeping.
Nyumba za kupanga.
Those are houses that you're renting.
Na ndio maana mjenge.
That's why I'm telling you, you should build your houses.
Nyumba za kupanga zina mambo,
There's a lot in renting houses.
lakini unajenga na lakini unajenga kwa Mungu. Sawa jamani?
But you build your house and also build for God.
Hata kama ni chumba kimoja jenga.
Even if it's only one room, please build.
Mimi sijaambiwa kujenga, aliyejenga ni mama. Mimi bado ghorofa langu nililoambiwa kabla sijaondoka hapa nitalijenga.
I know before I leave this world, I'll have my storied building.
Lakini ninachotaka kusema hapa ni nini?
But what do I want to say?
Haya majengo yote unayoona yatabomolewa.
All those buildings you're seeing will be destroyed.
Hebu soma Ufunuo 6:12, 13.
Read Revelation 6:12.
Biblia inasema, nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita,
Wakati wa dhiki kuu.
palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi,
Tetemeko kuu la nchi, la dunia, tetemeko kuu la dunia.
A great earthquake.
jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi.
Unaona hiyo kazi kwamba Yohana alionyeshwa tetemeko kubwa la dunia litatokea.
You see that? John was shown a great earthquake.
Wakati wa dhiki kuu, tetemeko kubwa la dunia litatikisa dunia.
In the great tribulation, there will be a great earthquake. It will shake the world.
Nakumbuka hii dunia imezungukwa na maji.
Remember, this world is surrounded by water.
Sijui unaelewa?
I don't know if you understand that.
Yaani hii dunia inaelea juu ya maji.
This world is just floating on water.
Kwa hiyo itatikiswa.
So it will be shaken.
Majengo unayoona marefu, jamani, someni Biblia, majengo unayoona yatabomoka.
All these tall buildings will be destroyed.
Ni machache atakayeweza kuhimili.
Very few will be able to stand.
Alafu alionyeshwa nyota zitaanguka kama embe, kama embe, kama machungwa.
And the stars will fall down like fruits.
Ukubwa wa nyota wa sayansi, ukubwa wa nyota moja ina ukubwa gani?
What is the size of a star?
Inasema uliosoma. Eh? Kubwa sana. Nyota moja ni kubwa. Sasa nyota zitaanguka hizo unazoziona.
So the stars will fall down.
Naomba usielewe kama ni porojo, ni tukio litakalotokea.
These are things that will happen.
Ndio maana inaitwa dhiki kuu.
That's why it is called a great tribulation.
Ufunuo 8 mstari wa 5, nisomee haraka haraka.
Revelation 8:5.
Nataka tuone kwa nini nasema vitabomoshwa vitu vya dunia hii.
I want us to see why these things will be.
Ufunuo 8 mstari wa 5. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi.
Juu ya dunia yani, eh?
Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi juu ya nchi.
Mvua ya mawe. Ufunuo 8:7.
Ufunuo 8:9.
8:7.
8:7. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi.
Sasa wakati huo kutakuwa na mvua ya mawe
So there will be hail and fire.
na moto, mvua. Jamani, sio hadithi. Ukibaki wewe unasema mimi hantahimili, hauwezi, huwezi.
It's not a story. If you remain behind, you will not be able to bear all this.
Kutakuwa na mvua ya mawe alafu ya moto.
There will be great hail and it will be hot.
8:9, 8 mstari wa 8 na wa 9.
8 8 mstari wa 8 na wa 9.
Mlima wa moto utapigwa.
Biblia inasema, malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto kikatupwa katika bahari, theluthi ya bahari ikawa damu, wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai, theluthi ya merikebu zikaharibiwa.
Samaki unaoona kila kitu, Meli zote unazoziona zisafirisha chakula kila kitu wakati huo.
All the ships were destroyed.
10. Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu.
Jamaa, tunaionaga ile zinagaa inang'aaga nyota moja kubwa, si mnaionaga au muione wenzangu? Mnaiona ile? Ndio hiyo inayozungumzwa, ile nyota inayong'aa sana hiyo. Hebu soma, rudia hapo ili waelewe hao watu. Hamsomagi Biblia nyinyi.
Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemchemi za maji.
Ehe. Ehe.
Na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu.
Ehe. 18, 12, yani nasoma machache tu matukio.
8:12. Malaika wa nne akapiga baragumu, theluthi ya jua ikapigwa, na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi itiwe giza, mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku vivyo hivyo.
Kwa hiyo unaweza ukaona matukio yatakayotokea baada ya kanisa kunyakuliwa.
So you can see the things that will happen after church has been raptured.
Sasa miundombinu yote itaharibiwa.
All the infrastructure will be destroyed.
Wakati wanadamu si watakuwa wameendelea Sayansi imeona ya kuchukua umeme kwa jua, sijui hali ya hewa,
A lot of developments will have been made
kwa sababu hii miundombinu ya maji itakuwa imeharibika,
because this infrastructure will be destroyed.
lakini Mungu ataingilia kwenye jua, atapiga, kutakuwa dunia hii ni giza.
But God will hit the sun and it will be dark all over.
Jamani, hili jambo sio la mchezo.
This is not a game.
Kama